Siamini kwamba mimi siamini kwamba nimefeli, lakini najua ni majira tu, nyakati.
Okay.
Yeah.
Hakuna kufeli kwa Mungu maana yake.
Kwa Yesu hakuna kufeli.
Okay.
Kuna mwingine anasikiliza sasa hivi, Franskalitusi ni nani?
Kuna mwingine anasikia anauliza Francis ni mtu wa namna gani, ni nani? Mimi ni kijana kama vijana wengine, lakini utofauti unakuja pale unaweza kukuta kijana mwingine hajaokoka, lakini mimi nimeokoka. Lakini wote nini?
Mm.
Ni vijana.
Wow.
Ya, ni mtu ambaye anafanya kazi kama watu wengine, mtu ambaye nafanya mambo ambayo yanampendeza Mungu, kumtumikia Mungu, kufanya kazi za kijamii, kufanya vitu ambavyo inatakiwa Mungu kufanya, pia vya kusaidia jamii.
Mm.
Kwa hiyo kama vijana wengine wanaofanya, lakini tofauti ni hapo, mimi nimeokoka, naweza kukuta wengine hawajaokoka.
Okay, natamani kufahamu wakati unaingia kwenye uimbaji wa Injili, ulianza kufikiria nini yani mpaka kusema ngoja nifanye mziki wa Injili? Ni nini ambacho kilikupeleka huku? Na kipindi ambacho unawaza kufanya mziki wa Injili, ulikuwa tayari bado hujaokoka ila unatamani kufanya mziki wa Injili au ulikuwa tayari umeshaokoka?
Kabla sijaanza kufanya muziki wa Injili ni kwamba nilikuwa kwanza kiukweli nasema kwamba kama Mungu anavyosema kwamba niliwajua tangia mko tumboni mwa mama zenu.
Mm, mm,
Kwa hiyo nadhani Mungu alinijua. Nakumbuka mimi nilikuwa bado kijana mtoto mdogo sana. Tunaenda shamba kulima na mama, nilikuwa kuna radio zile ambazo radio lakini ndani yake kuna spring. Sasa ile spring kani mimi naipiga kama mtoto na feel yule muziki, kile kipsing kinapolia nding, mimi na feel.
mm, mm, mm,
Nikaa naenda hivyo hivyo, lakini by the end ndio nikaendelea kukua, baada ya kuendelea kukua ndo nikahamia Dar es Salaam.
mhm.
Dar es Salaam nikakaa katika maisha.